Pindi unapoajiriwa unapeleka vyeti vyako vyote, vinakuwa scanned, vinaingia kwenye mfumo. Vikiingia kwenye mfumo unapewa na check namba yako. Na kwa sababu ya mfumo huu ndio maana unaona leo hii, zamani ilikuwa mtu anaweza kafukuzwa kazi Ileje akatoka akaenda halmashauri ya Bunda akaajiriwa. Sasa hivi uwezo, ukishakuwa check number, details zako zote ziko kwenye mfumo. Ukiajiriwa Ileje leo, ukienda Bunda, ukiingiza tu jina, ukienda tu inaonekana huyu Mwangambo yumo na check number yake hii. Utaambiwa sasa utuambie ni kwa sababu gani tena wewe ushakuwa check number, kwa nini hauko kwenye ajira? Kwa hiyo mfumo huu umetengenezwa, na bahati nzuri ulitengenezwa niko utumishi, tulisimamia katika kutengeneza. Leo hii ukipandishwa daraja automatically na mshahara unakuwa affected moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi lile swala la kusema ukipandishwa daraja mpaka upeleke vielelezo, ukabembeleza afisa utumishi, ukafanye nini, kwenye mfumo wa HMS hicho kitu hakipo. Nataka kuonyesha jinsi gani serikali inavyozidi kuwa makini katika kuhakikisha watumishi wake wanatendewa na wanapata haki yao kwa wakati. Kwa hiyo hili la kubadilishwa mshahara ili litakuwa hadithi. Ukipandishwa daraja alafu mshahara upandi, unaanza kudai arrears, hili litakuwa hadithi. Kwa hiyo mwenyekiti hapa na katibu wamezungumza waliopandishwa madaraja wamechelewa. Sasa hivi serikali imetoa waraka wake mpya, lakini niwaambie serikali inaendelea kuchukua hatua kuhakikisha watumishi walionyang'anywa madaraja na waliocheleweshwa kupewa madaraja wanarudishiwa madaraja yao na wanapandishwa kwa mserereko. Huu msawazo huu utakamilika katika kama hii ya 23/24 baada ya bajeti hii. Pia waraka unatoa nafasi kwa watumishi wanaokaribia kustaafu, na kama natoa wito kwa wakurugenzi na wakuu wa taasisi zote, wale watumishi wenu ambao wanakaribia kustaafu miaka miwili, miaka mitatu, hakikisheni mnapeleka taarifa zao utumishi. Hawa wanatakiwa wapandishwe madaraja, wanapandishwa na serikali imetoa maelekezo wapandishwe madaraja ili kusudi waweze kupata mafao yanayoridhisha wakati wanapostaafu. Wale wote wanakaribia kustaafu miaka miwili mitatu, muhakikishe. Na wakurugenzi naomba mwasimamia wa maafisa utumishi. Maafisa utumishi wanafanya kazi nzuri, lakini kuna wakati huwa wanakera, kumekuwa kuna kuchelewa kidogo, lakini serikali inalipa madeni na malimbikizo ya watumishi. Kila mtu atapata madeni na malimbikizo yake, lakini watumishi, ningependa watumishi wanaodai waende kwa maafisa utumishi, na ikiwezekana afisa utumishi ya cross check na utumishi kama data zake na information zake zimefika utumishi. Bahati nzuri sasa hivi madai sio hayaandikwi kwa makaratasi. Madai sasa hivi ni kwenye mfumo tu, yanaingizwa kwenye mfumo. Ni kuhakikisha kuwa madai yakishafika utumishi lazima yafanyiwe kazi na mtumishi yote anadai madai yake atalipwa. Kwa upandaji wa madaraja nimekushasema. Ndugu watumishi, kama kuna halmashauri zinahamisha watumishi bila kulipa fedha, nimelisikia hivi. Niwatake wakurugenzi na wakuu wote wa taasisi mjirekebishe. Serikali ilikwisha toa maelekezo, usimhamishe mtu bila kumlipa haki yake. Sasa unamhamisha mtu bila kumlipa haki yake, utumishi anaendaje? Bila haki ya uhamisho anaendaje? Mimi niwaombe wakurugenzi wangu, niwaombe viongozi wa taasisi zingine za serikali za umma mliopo mkoani kwanu, usije ukamhamisha mtu bila kumpa hela yake ya uhamisho. Mpe hela yake ya uhamisho ndio muhamishe mtu. Na ninasema nitaomba mtumishi yote unayehamishwa bila hela ya uhamisho, mimi mkuu wa mkoa nipo, niletee malalamiko yako kwangu. Ni lazima tuhakikishe watumishi wanatendewa haki ili waweze kufanya kazi kwa tija. Wakurugenzi, waambieni ma DMO, hawa watu wa sekta ya afya extraordinary allowance zao wapewe kwa wakati. Wakurugenzi, tusiache hizi chokochoko hizi, hapana. Hivi vitu ndio vitu vinafanya watu wanaichukia serikali yao, wakati serikali yao ipo kwa ajili ya watumishi hao. Kwa ujumla, nizielekeze halmashauri zote za mkoa wa Songwe kulipa watumishi wote wanaokwenda likizo, madai mbalimbali ya watumishi, kuwa na lugha ya staha kwa watumishi na kutatua changamoto za watumishi kwa wakati.
Serikali kuu inalipa stahili za watumishi, kwa nini halmashauri zishindwe? Kuna hoja amesema hapa watumishi waliogushi vyeti, na lenyewe hili naomba nilisemee. Serikali yetu pendwa, mama yetu Dr. Rais wetu Samia Suluhu Hassan aliliangalia hili na akasema wale watumishi walioachishwa kazi kwa kugushi vyeti wapewe michango yao. Mpaka sasa hivi takwimu utumishi zinasema wameshalipwa watumishi 12,000 na kuna wengine ambao bado hawajalipwa, na wengine ni kwa sababu ya dokumenti zao hazijafika utumishi. Ni waombe wakurugenzi, maafisa utumishi pamoja na rasi wanaosimamia ajira za watumishi, muhakikishe mnachukua information za hao watu walioachishwa kazi kwa kugushi vyeti au sababu zingine zozote, ili kusudi zipelekwe utumishi, hawa watu walipwe mafao yao kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Kinyume na kufanya hivyo, tutakuwa tunavunja taratibu na sheria na kuwakosesha Watanzania wenzetu haki yao. Pia kwa niaba ya serikali napenda nipokee shukrani zenu za dhati kuhusu wafanyakazi waliopandishwa madaraja ni waliolipwa malimbikizo yao mbalimbali waliokuwa wanaidai serikali. Serikali ipo kusimamia haki za watumishi na wafanyakazi pamoja na wananchi wake wote.